Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Katikati ya maelfu ya mashabiki wa Simba Sports Club wenye furaha kubwa kabisa katika tamasha la michezo la Simba Day, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans alijumuika na wanasimba kutazama burudani mbalimbali bila kubugudhiwa na yeyote hadi anaondoka uwanjani akiwa na furaha tele. Siku ya Wananchi, shabiki wa Simba katikati ya mashabiki wa Yanga akiwa amehudhuria kushuhudia burudani mbalimbali, yakamkuta mazito yasiyo ya kiungwana, kachaniwa jezi tena akifanywa kugombaniwa kama sahani ya ubwabwa kwa watoto wa Uswahilini. Hii inasikitisha sana, inauma sana, maana huu si ungwana hata kidogo. Simba na Yanga sio vita, bali ni utani tu. Hili sio tukio la kwanza. Nakumbuka msimu wa 2018 2019 Yanga ikiwa chini ya Mwinyi Zahera iliwahi kupigwa kampeni kabambe ya Yanga kujaza uwanja ikiwa ni katika dabi ya Simba na Yanga. Yanga wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Yanga walihamasishana kujaza uwanja wakianzia eneo ambalo hukaa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba waliowahi eneo hilo waliipata freshi. Video fupi ya mashabiki wa Yanga wakimchania jezi shabiki wa Simba Sports Club inazidi kusambaa mitandaoni. Hii italeta visasi, si jambo jema. Uongozi wa Yanga unapaswa kukemea vitendo hivi, maana vinaweza kuleta maafa. Kutokana na kitendo hicho alichofanyiwa shabiki wa Simba Sports Club, msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara anasema, viongozi wa Yanga waelimisheni mashabiki wenu. Huu upumbavu ukiachwa uendelee, kuna siku itakuja kutokea maafa uwanjani. Soka sio uadui, soka ni upendo, na sisi ni watani wa jadi, na ndio maana washabiki wenu walikuja katika sherehe yetu na hawakupata bugudha yoyote. Kumpiga huyu shabiki wetu ni zaidi ya upumbavu. Achana na kumchania jezi yake. Hii sio sawa na ni ushamba wa kindezi. Hicho ndicho alichokiandika Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club.